Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Taasisi mbalimbali za dini zimetakiwa kuendelea kuhubiri amani na mshikamano ili kuwa na taifa lenye maendeleo kupitia ushirikiano wa pamoja, ikiwemo kuweka mikakati ya kusimamia vijana waishi katika maadili sahihi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na katibu mkuu wa mashindano ya Quaran Afrika Alhaji Mussa Rajab Mushi wakati wa kukabidhi fedha kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kwa mashindano ya Quaran tukufu yaliyoshirikisha washiriki 20 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, huku mshindi wa kwanza akitoka Senegal ambaye amekabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 20.
Kama tulivyokwisha kutangaza kwamba haya ni mashindano maalumu ya 20 ambayo yalishirikisha washiriki 20 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, na wao wakasema katika kwenda na ile ile 20 basi wao watatoa kitita cha shilingi milioni 20 kwa mshindi wa kwanza. Alhamdulillah, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameshapatikana mshindi wa kwanza. Mashindano yamefanyika, mashindano mazuri, mashindano bora kabisa, mashindano yenye hamasa kubwa tofauti na mashindano ya nyuma.